Mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yetu. Bana, sisi leo tupo nyumbani kwa Mama Hasani baada ya muda mrefu, baada ya matatizo kadhaa kwa kumba, lakini leo tumeamua kuja kwa Mama Hasani kwa issue moja tu, issue ya kijana wake Hasani. Hasani ambaye ni mme wa Latifa. Ni kijana ambaye saizi anahangaika sana kuomba msamaha huku na kule, akiwa anatafuta msaada wa kurudiana na mke wake. Sasa leo tumekuja kwa mamake mzazi ambaye inasemekana kuwa bana ndio chanzo cha yote haya. Mama, habari ya saizi?
Salama.
Kwema?
Kwema.
Kilio cha mwanao bana, sisi hatutaki kupoteza muda. Mwanao Hasani analia, anahangaika sana huku na kule, akiwa anaomba msaada, akitaka asaidiwe kurudiana na mke wake Latifa. Hizi habari umezipata lakini?
Nimezipata na nasikia alienda kumuomba msamaha.
Vipi sasa we kama mzazi umechukua hatua zipi kumsaidia mwanao?
Yeye Hasani tu nilimwambia atulie, kama kamuomba msamaha kakataa, yeye atulie tu. Hilo ni jambo dogo sana kwangu.
Lakini Latifa sisi tulipata nafasi ya kuongea naye, analalamika sana, analalamika sana, na lawama zote zinakuja kwako wewe mzazi kwamba mama mkwe wangu ananiharibia sana, aliniharibia sana na anaendelea kuniharibia sana familia yangu. Hizi lawama kwako wewe unazichukuliaje?
Sasa mimi nimemharibia familia yake gani?
Ya kwake yeye na Hasani kwamba saizi wangekuwa wamefika mbali sana, walikuwa na ndoto za kufika mbali sana, lakini mwisho wa siku Hasani ndo huyo unayemuona kila siku amekuwa ni majanga, leo huku mara kule. Vipi kwako wewe unaonaje kabisa jinsi anavyolalamika yule dada na mwanao Hasani anavyolalamika pia?
Hayo ni maneno yake tu, mimi sijamharibia kitu chochote. Kama Hasani yupo na mume wake kaenda kumuomba msamaha, angekuwa ni mwanamke ambaye anajielewa basi angemsamehe mume wake. Kuna binadamu asiyesamehewa? Si kila binadamu anastahili msamaha. Sasa kwa nini asimsamehe?
Lakini kilio chake yeye kwa jinsi tulivyomuona yule dada kwamba sio kwamba hapendi kusamehe, anasamehe sana, na kama unakumbuka aliwahi kusamehe pia, lakini haamini, anakwambia huyu Hasani anaweza kuta ameshirikiana na mama yake. Kwa hiyo mama mtu mwenyewe unamwona matukio yake kila siku ni matukio ya kutisha, matukio ya kutisha zaidi. Hauoni kama labda utakuta ni hiyo tu issue tu labda. In short, Latifa hana imani tena na familia yako.
Basi kama hana imani na familia yangu, basi yeye aamue anavyotaka, lakini mimi ninajua kwamba ipo siku atarudiana na mwanangu.
Ipo siku gani anaweza karudiana naye mama Hasani?
Siku yoyote, saa yoyote, muda wowote. Mimi ndo mama Hasani, atarudiana na mwanangu tena mchana kweupe. Yeye aendelee tu kubwabwaja na aendelee tu kuongea yote. Lakini tu ninachotaka kumwambia asijimalize, maana ipo siku atajikuta yuko na Hasani wanaishi nyumba moja.
Kwamba wanaishi vipi kimiujiza au make sijaelewa hapo ulivyosema, make dada Latifa kwa akili zake timamu kweli unaweza ukahisi kwamba kirahisi rahisi hivi anaweza akaja kuishi na Hasani tena?
Latifa anampenda Hasani. Hasani anampenda Latifa. Sijui umeelewa hilo jambo. Kwa hiyo wale wana kazi tu ya kutuzeveza sisi. Sijui umeelewa. Ipo siku wanarudiana, siku hata sio nyingi, watarudiana, wataishi kama kawaida, watamlea mtoto wao.
Lakini Latifa kweli anampenda, lakini kilio chake ni mama mkwe ambaye ni wewe, kwamba analalamika sana, anakuambia hata mkipata nafasi ya kuonana naye mumfikishie huu ujumbe kuwa ananiharibia, ameniharibia future yangu, kaniharibia kila kitu changu, amesababisha mimi naenda kuanza mwanzo maisha yangu. Nilikuwa na mwanamume lakini mwisho wa siku unaona ndo hivi. Latifa lawama zake zipo kwako wewe.
Sasa anakuja kuishi na mimi au?
Anaweza kahisi akatokea yaliyotokea, uone Hasani alipotea kimiujiza, lakini kumbe Hasani ulikuwa naye, lakini mwisho wa siku anakuja kukuta Hasani yupo ndani kwako kabisa. Lakini yote 9 10 hana imani tena na Hasani, hana imani tena na wewe.
Sema tu Latifa yeye mwenyewe hajui kuficha siri. Maana kipindi kile nilivyokuwa namuita namwambia njoo tukae tuzungumzie hili swala. Ina maana hii siri isingejulikana na mtu yoyote. Sijui umeelewa, lakini akawa anaiongea ongea mtaani na kumwambia huyo shoga yake Mama Salama. Kwa hiyo kama anataka kurudiana na mume wake, yeye arudiane na mume wake, mimi sihusiki huko kwenye swala la mapenzi yao. Mimi nitabaki kuwa mama, na kama kuna tatizo linastahili kuniambia ataniambia. Lakini nitabaki kuwa mama na wao watarudiana, wale ni wapenzi na wanapendana.
Sasa mwanao kafunga safari kwenda mpaka ukweni kulalamika kuomba Latifa wambembeleza aweze kurudiana naye. Yeye baada ya kurudi nyumbani kwako, kuna chochote alichokuambia?
Aliniambia kwamba alienda kwa mamake Latifa kumuomba msamaha. Nikamwambia ni sawa, umefanya jambo la busara, kwa sababu kama ukifanya jambo la busara lazima mtoto unatakiwa kuambiwa kweli umefanya jambo la busara kwenda kumuomba msamaha.
Haya, huyo mke wako pia naye pia umemwomba msamaha. Oh mama, ndo nataka niende nikamwombe msamaha. Basi kama amekataa mama, mbona mama mkwe kamkubalia?
Sasa ni kweli alienda kuomba msamaha. Kwa kosa lipi alilofanya mpaka aende kuomba msamaha kwa mama mkwe?
Na mimi sijui sasa alichoenda kuomba msamaha kwa mama mkwe ni alienda kuomba msamaha gani? Yeye alivyoniambia kwamba ameenda kuomba msamaha, basi nikamwambia sawa, nitamfanyaje? Mtoto ndo kaamua.
Haukumuuliza labda kosa lipi alilofanya?
Sikutaka hata kumuuliza kwamba umefanya kosa gani. Nilichomwambia ni swala la busara, kama umeenda kwa mamako mkwe kumwomba msamaha, je, umejibiwa nini huko? Umetimuliwa? Ah, mama sijatimuliwa wala nini. Nimekaribishwa tu vizuri na nimeongea na mama yangu vizuri. Nikamwambia sawa.
Sasa baada ya kuomba msamaha, wewe unahisi huo msamaha ni unahusika na nini? Kwa sababu mpaka mtu anaenda kuomba msamaha ni kuna tukio fulani aliwahi kulifanya, aidha baya au zuri. Lakini wewe unavyohisi ni kosa lipi ambalo Hassan alilifanya ambalo lilimpelekea mpaka aende kuomba msamaha?
Labda kutokana na hivyo labda alikuwa hayupo.
Alikuwa hayupo. Sasa ni jukumu la Hasani kuomba msamaha au wewe mzazi ndio unatakiwa uwe kipaumbele cha kwenda kumwombea mwanao msamaha?
Ah, mimi siwezi kwenda kuomba msamaha kwa mtu yoyote. Yeye kama ameenda kuomba msamaha pia inatosha.
Lakini kwa wewe ndio, yani wewe ungeenda, ilikuwa inaonyesha nguvu fulani hivi ya kuweza hata kuonesha hata wepesi wa jambo kuweza kuwa jepesi zaidi kuliko kijana mwenyewe kwenda.
Sasa mimi niende nikamuombe msamaha mama mkwe wa Hasani au nikamuombe msamaha Latifa? Yeye angekuja nyumbani, tungekaa, tungezungumza na angeisha. Mangapi tumepitia na tukaendelea na maisha.
Lakini kwa yule dada jinsi alivyo inaonekana anakuogopa, anakuogopa kabisa. Haoni ingekuwa ngumu sana kwake yeye kuja hapa nyumbani.
Latifa aniogopi hata kidogo. Angekuwa ananiogopa singekuwa anakuja anaongea maneno ya shiti nyumbani kwangu. Nadhani nilishawaambia. Kwa hiyo haniogopi hata kidogo tu, ule ni unafiki tu amevaa. Haniogopi hata kidogo. Yeye kama anataka kurudiana na mume wake warudiane. Ni jambo la heri pia, wametoka mbali, wamezaa mtoto. Na mimi pia nampenda mkwe wangu, sio kwamba simpendi, nampenda sana mkwe wangu.
Unampenda?
Nampenda sana mkwe wangu, warudiane na mwanangu, waendelee na maisha. Kama ni mistake imefanyika basi tutajua jinsi gani ya kuirekebisha.
Sasa kwa Hasani mwanao, yeye ulimwambia nini au ulimwahidi nini baada ya kuona juhudi zote anazopambana nazo, anapambana huku na kule, lengo ni kuinusuru familia yake?
Amia Hasani alikuja analia, nikamwambia sasa unacholia ni kitu gani? Kama mwanamke amekukataa wewe kaa chini, fikiria jinsi gani utafanyeje. Utaenda tena mara ya pili, lakini mwanangu usijali, mimi Latifa lazima arudiane na wewe, mtaishi tu wawili wala hata usipate tabu.
Kwa hiyo ulimwaminisha kuwa wataishi wawili salama salimini.
Na sio nimemwaminisha, wataishi wawili.
Kivipi? Yaani hiyo kauli yako ni tata kwa sababu inaonekana kabisa yani ni sawa na amri imetolewa. Unajua tamko la kiongozi yote ile ni amri tayari hiyo. Yaani akisema ninaomba mfanye hivi, hiyo ni amri inatakiwa ufanye. Yaani sijaelewa kauli yako, ni ngumu sana kuweza kuielewa hapo, na kuna watazamaji najua wenyewe nao hawajaelewa kiundani zaidi hiyo kauli iliyotamka hiyo kwamba wataishi wawili. Ili hali Latifa mwenyewe amekataa.
Tatizo nyie mnakariri kwamba mimi nikiongea neno lolote kwa ukali au kwa kumaanisha, mnaona labda anatumia nguvu za giza. Mimi nitamuita mkwe wangu Latifa, nitakaa naye chini, nitamuelewesha na atanielewa, mimi ni mamake.
Utatumia labda mbinu zipi kuweza kumuita mkwe wako Latifa muweze kukaa chini na kuongea, ili hali yule binti mimi ninavyomfahamu, kwanza hataki story na wewe. Pili, kama unavyoona akija kwako wewe anakuja kwa jambo lake labda kutoa shit, maneno makali ya kuzuia kufanya kitu fulani. Labda ni mbinu zipi ambazo unaweza kuzitumia kuweza kumpata yule dada kiurahisi muweze kuongea?
Wala hakuna mbinu nitakazozitumia, nitamtumia ujumbe na atakuja. Na nitaongea naye.
Bana, sisi tunaomba siku utakaomuita Latifa na sisi tuwepo.
Hamna shida. Nitamuita mkwe wangu na nitaongea naye na yote ataisha. Na wataishi vizuri tu. Yeye ni binadamu na mwenzie ni binadamu, anastahili kusameheana. Sio kuchukuliana kwamba huyu kutokana na alikuwa kwenye matatizo basi amkatae. Kwa nini? Hajampiga, hajamtukana, hajamfanyia chochote. Kutokana tu alikuwa kwenye matatizo ndo amkatae. Sio kweli.
Unamwahidi nini sasa Latifa? Najua anaweza kuta anakusikiliza mpaka hivi sasa. Unamwahidi nini labda ili aweze kuwa na imani zaidi?
Mimi namwahidi tu nani mwanangu kwamba yeye arudiane na mume wake na vile vile tutaishi sasa hivi kwa amani bila hata shida aina yoyote.
Upo kushirikiana naye kwenye shida na raha?
Nipo kushirikiana naye, sio shida na raha tu mpaka kifo.
Bana mtazamaji, huyo ni Mama Hasani anamwahidi Ratifa kushirikiana naye, lakini hatuamini bana, kwa sababu leo atashirikiana naye, kesho utasikia tu lingine linaibuka jipya. Sisi bana tuendelea kufuatilia bana. Mama Hasani, kuna watazamaji wanakutazama mpaka hivi sasa bana, neno moja kwao.
Anawaambia nawapenda na waendelee kunifuatilia.
Lakini kuna mtazamaji mmoja leo kusema ukikutana Mama Hasani mwambie tamaa mbaya, achane kabisa na hizo habari, atafute tu maisha kawaida. Maisha yanapatikana tu kwa kazi za kawaida tu unazofanya, Mungu ndio mpaji.
Haya, kama anaona tamaa mbaya sawa, lakini watu wanatoboa hivyo hivyo kwa tamaa hizo hizo.
Kwa hiyo wewe unamwahidi nini au unamwambia nini yule mtazamaji ambaye kidogo maneno yake niliona kama sio vibaya nikiafikisha naye asikie kabisa ujumbe nimeufikisha?
Mimi ninamwambia kwamba mimi sio tamaa, ila mimi nataka nipambane nitoboe. Sio
Kuona wewe ni mpambanaji kama wapambanaji wengine.
mpambanaji kama wapambanaji wengine. Kwa hiyo mimi sina tamaa, maana ningekuwa na tamaa ningeiba.
Bana, jibu limepatikana. Sisi tutaendelea kufuatilia nini kinachoendelea juu ya familia ya huyu kijana Hasani ambaye anahangaika sana kumpata mke wake kipenzi Ratifa. Endelea kuwa pamoja nasi.